E bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Mikidadi hapa. Leo tumepata bless ya kukutana na mwanetu Mesha Amazing, ni mshiriki wa mashindano ya BSS mwaka 2019 na aliibuka kidedea. Sasa leo tumekutana naye mwanetu kabisa. Mzee ni aje?
Kama kawa.
Shwari.
Nyama mwingi.
Umepotea sana mwana.
Nipo, sijapotea. Yaani ukiona tayari niko mzima, ina maana ujue nipo.
Kwa maana ya kitasnia.
Kitasnia. Si unajua tasnia, kila kitu kinakuwa na muda eh? Ni muda. Ila nipo sana. Nishaachia nyimbo mbili tayari hapa, tutaziimba na guitar live, mtazisikia, then tutaona kama ni mziki, tutaenda nao.
Of course, wasanii wengi ambao wanashiriki BSS huwa inakuwaga ni kama bahati kuendelea kufanya vizuri. Wengi ambao wanashiriki sana sana ambao wanafanya vizuri ni wale ambao sometime huenda waliishia namba 3 au hawakufanikiwa kabisa kufika namba 1. Lakini wale ambao wanashika namba 1 ni baadhi wanafanya vizuri, ila wengine huwaga wanapotea kabisa. Issue inakuwaga ni nini?
Hapo kuna issue kidogo nyingi. Issue ya kwanza kwenye BSS, kwenye mashindano ya BSS, sijui hichi kitu kama kila mtu anakijua au watu hawakijui. Mashindano ya BSS huwa hawatafuti msanii. Tuelewane hapo tu. BSS yale mashindano huwa tunatafuta mtu mwenye vocal. Yaani tunatafuta singer, mwimbaji, sio artist. Yaani kuja na mziki creativity, niliona pale nje 7 Media imeandika creativity na nini na nini na nini. Sasa hizo issue kwa mtu wa BSS pale tuseme huwa anaenda kuimba nyimbo za watu. Kwa moja kwa moja sound yake huwezi kuisikia pale. Kwani sasa anakujaje kwenye biashara ya mziki kama hayuko kwenye biashara ya mziki? Ila wangekuwa pale wakienda, then nashika gitaa yangu, naimba nyimbo zangu kwa melodi zangu, ungekuwa unaona ile clip inayoenda au inayotoboa kwa huo muda, ina maana anaenda moja kwa moja akiwa mwanamuziki alo trend. Kwa hiyo kama ukitrend kwa huo muda kama BSS umeshinda, zile clip zingekuwa ni za nyimbo zako wewe, lazima ungetoboa, ungekuwa upo kwenye soko. Huwezi kuwa kwenye soko kwa sababu zile nyimbo ni za watu wengine, ile sio sound yako. Kwa hiyo unapokuja kufanya mziki, watu wanatamani kukuona ukifanya vizuri zaidi, kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unafanya na nyimbo za watu. Je, nyimbo zako zitakuwa kali na sound yako itakuwa kali, watakaoipenda kama walivyopenda BSS sound za watu? Hilo ni swali. Kwa watu hawaendi kwa sababu hiyo, hamna sababu nyingine. Au wengine ambao wanakuwa washindi watatu wangapi, wao inakuwa ni Mwenyezi Mungu amebless, labda tuseme alikuwa na mziki tayari, ana mziki wake mzuri. Kwa hiyo anapokuja kuanza kupambania, kwa sababu tayari ukifika kwenye BSS, nashukuru kwa hilo, kwa hicho kitu ni kwamba ukishafika kwenye BSS unakuwa ushakutengenezea platform fulani. Kwa hiyo kama tayari ile bidhaa unayo ya kuingia mjini, you can pass. Lakini kama haipo, huwezi, hamna uchawi.
Sasa ina maana kwa washindi wengi ambao wanapata nafasi ya kutoboa kwenye BSS, ina maana kwamba wao sio wasanii ama hawana uwezo wa kuimba nyimbo za kwao peke yao. Ndio issue kubwa ambayo inawafanya kwamba wasiendelee ku maintain kwenye game.
Hiyo ni tatizo la kwanza. Wengi wetu unakuta bahati nzuri sio wasanii ila ni waimbaji. Kwani wewe hujawahi kusikia mtu akiwa yuko labda watoto wa kishua, nadhani unaonaga anaweza kawa anapika, unamsikia anaimba nyimbo ya Celine Dion vizuri. Je, yule ni msanii? Hapana. Yule ni singer, ni mwimbaji ambaye labda kama msanii atakuja kufanya nyimbo, yeye atamfanyia backing, anaweza kuimba sauti. Kwa sasa wasanii wanaoshinda, kwa nini unakuta labda tunashinda sisi ambao ni wa BSS afu baadaye huoni labda kazi? Ni kwa sababu huna nyimbo, huna mziki wa kupeleka. Hata kama una mziki, unajiamini vipi kwamba huu mziki unaweza kaenda na unajiamini vipi? Hapo ni confidence ndio kinachohitajikaga, na kumwomba Mwenyezi Mungu wako basi akupe confidence na kuoneshe kile kilichokuwa cha kwako. Bila hivyo ni ngumu, kwa sababu kama ulihiti ukiimba nyimbo ya Aslay au Diamond au Alikiba au Harmonize au nani, ile clip inaenda akiwa amehiti Harmonize, sio wewe. Wewe unakuwa umehiti vocal, umeimba nyimbo ya watu, ila sio umefanya mziki. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, je, una confidence ya kutaka kuimba kitu cha huku nyuma ambacho ni kitu chako, na wakati ulienda au ulifahamika kwa kupitia nyimbo ya mtu fulani, na mashabiki kitu ambacho wanatamani kukiona ni kile ambacho wewe ulikifanya for the first time, na maana uliimba nyimbo ya watu. Je, utaendelea kuimba nyimbo ya watu? Na ukiendelea kuimba nyimbo za watu, kuwa msanii ni ngumu, kwa sababu kuwa msanii ni tofauti na kuwa mwimbaji. Mwimbaji ni karama nyingine, na maana kama mimi Mwenyezi Mungu alinijalia niliimba nikashinda, na maana amejalia kwenye upande wa sauti, nashukuru Mungu kwa hilo.
Kama atakuwa amejalia pia na kwenye upande wa music, kama music ilikuwa ndo my destiny, basi mtaona vitu vikubwa pia kama kile cha BSS.
Okay, safari yako ya muziki tunasema kwamba ilianzishwa na BSS. Nitakuwa niko sawa?
Safari yangu ya mziki tutasema wote kama wanavyosema, tunaweza kusema ilianzisha na BSS kwa sababu BSS tunasema ni platform ambayo Watanzania wote sasa mliniona, lakini mimi ni mwanamuziki kitambo. Yaani tayari huko nina nyimbo toka nikiwa mdogo, na shaandika andika sana, shuleni nimeimba sana, nikiwa kwetu Mbeya. Bahati mbaya naweza nikasema labda Mbeya, si unajua ni mkoani, kwa kitu kufika kirahisi ni ngumu, lakini kwa kule Mbeya nashukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri kwa kiasi chake, si ndio? Yeah.
Mwaka 2019 mara baada ya wewe kuwa mshindi wa BSS, kuna zawadi ambayo ulipewa ikiwemo pesa pia.
Yeah.
Ilikuwa kiasi gani na ulizitumikaje katika masuala yako ya kisanaa?
BSS nadhani mnajua wao wenyewe, sitaki nianze kuongea kwamba sasa kwamba ni kiasi sijui gani. Wao walishatangaza, inaeleweka tayari, washatangaza, wanatangaza kile walichokitangaza ndio hicho hicho. Yes, na hela zangu mimi zilitumika kwenye music. Mimi ni mwanamuziki bro, nilifungua studio yangu ambayo ilikuwa inajulikana Amazing Sound, lakini unajua changamoto za hapa na pale, yani maisha, vitu unavyokuwa unakitafuta huwezi kukipata kwa huo muda na ukakicontrol kwa huo muda for the same time kwa huo muda, no, ni ngumu. Kwa hiyo nilifanya studio, nilipambana, niliishi Dar. Nadhani unajua kuishi Dar es Salaam sio kitu kirahisi, upange ugeto sijui na nini, ufanye hiki. Pia kipindi hicho wewe ni BSS tayari unafahamika. Kwa hiyo unakuta kuna muda sasa ukipanda gari mambo yanakuwa mengi kwenye gari, ukipanda hizi daladala mambo yanakuwa mengi. Sometimes unapambana, sometimes ukiona ni vipi, ukipata ndio hivyo hela unayo, unapanda Uber.
Ya maana ilikuwa ni ngumu pia wewe hata kupanda usafiri wa umma kwa sababu tayari watu wanakufahamu.
Ilikuwa ni ngumu, japo mimi ni mtu wa watu sana, mimi ni social. Mimi hata ukija mtaani kwetu, siku ukija kubahatika ukaja mtaani kwetu, utakuta kuna watoto wengi, marafiki zangu, wamama wengi, marafiki zangu, wadada wengi, marafiki zangu, wakaka wengi. Mimi ni mtu wa watu, lakini lazima ikupe ugumu kwa sababu tayari umetoka kwenye BSS. Kumbuka watu wana ile picha ya wewe wa BSS, afu muda huo umetoka kushinda, afu tena umepanda hiyo gari, kinachokuja kutokea ni nini? Ndiyo, utapiga story na watu wote, utashindwa kufika safari cha kwanza. Kingine utakuwa sometimes huenda usijiamini ulivyo. Unajua wewe ni msanii hivi umevaa na nini, unaanza mtu mwingine ataonaje? Umeona? Mtu mwingine ataonaje?
Of course, 2019 ulikuwa na Hamisi, eh?
Yeah.
Ndo katika ule mtanange wa Hamisi BSS pamoja na Mesha, Mesha ndo akaibuka kidedea.
Yeah.
Hamisi akaendelea kufanya muziki na ni moja kati ya watu ambayo inawezekana watu wengi hawakumuona kwenye game, kama ataendeleza kukifanya kile kitu.
Yeah.
Lakini alifanya vizuri na watu wengi walisema Hamisi alideserve hivi na hivi. Of course alishia mshindi wa tatu bila shaka.
Hamisi alitoka kwenye 10 bora kiufupi. Alitoka kwenye 10 bora. Mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza alikuwa Patrick Alsina from Mbeya, wa nne alikuwa Patricia from Arusha yule wa kike gospel. Wa tatu alikuwa Afro J Frank Charles, wa pili alikuwa Leonard Sande from Arusha, wa kwanza ndo nilikuwa mimi Meshack Kifukuta from Mbeya. Yeah.
Nataka nizungumzie, nimemuhusisha Hamisi hapa kwa sababu Hamisi pia anaendelea kupambana kwenye game.
Yeah.
Vipi, kulikuwa kuna mawasiliano ya wewe na Hamisi au mtu wote ambaye alikuwepo BSS pale, mawasiliano mpaka sasa?
Namshukuru Mungu mimi nawasiliana nao wote. Alafu huwezi amini nimetoka kuwapigia simu sijui ni juzi, nimeongea nao karibia wote. Nimeongea na mshindi wa tano, nimeongea na mshindi wa nne Patricia, mshindi wa tatu nimemcheki, bahati mbaya hakupokea simu. Inaonekana ilikuwa busy hapa na hapa, alimcheki kwamba tutaongea. Nimeongea na mshindi wa pili na mshindi wa kwanza mwenyewe ndo mimi niko naongea. Kwa hiyo tuseme huwa nawasiliana nao. Hamisi mwenyewe rafiki yangu ametoa nyimbo juzi tu, nimemweka status, nimeposti. Ni mshikaji wangu ambao tunawasiliana nao vizuri.
Okay, hamjawahi kuwaza katika kukaa kwenu labda siku labda wasanii ambao mlishiriki BSS 2019 au mwaka fulani mkatengeneza kama band au kama lebo kwa namna yoyote ile ili tu muendelee kufanya kazi kwa pamoja?
Mimi natamani sana, ila kwa mimi nilitamani, na ndio maana nilivyoshinda tu nilifungua nini? Studio.
Yeah, studio.
Kwamba kwa wale wote, mimi napenda muziki. Kwamba kwa wale wote ambao tulikuwa nao BSS, kama safari zao au safari zetu wote zitakuwa zinakwama kwa mmoja kwa mtu mwingine na mwingine, basi studio itatusaidia kutengeneza kitu kama hicho.
Lakini pia ukiangalia sisi ni watu wazima, kila mtu ana malengo yake na nini. Kwa hiyo unaweza ukaja na wazo pia mtu na yeye akawa kwa muda huo alikuwa na malengo yake mengine. Kwa hiyo tutaangalia pale patakapowezekana, mimi nitafanya.
Okay.
Mimi nitafanya.
Nataka niulize maswali mawili ya mwisho na BSS afu tufunge ile huo ukurasa tuendelee na stori zingine.
Okay.
Kwenye BSS, of course BSS ni platform kubwa ambayo vijana wengi wanapewa na wanaitumia vizuri katika kuonyesha vipaji vyao. Binafsi yako unamshauri kijana yoyote kuitumia BSS katika kuonyesha uwezo wake kwa sasa?
Namshauri mwanangu kwa sababu unaona mimi hapa maisha amazing, maisha kifukuta. Sio rahisi kufahamika kirahisi. Unajua mambo ya muziki yana mambo mengi na nini na nini, kwa mpaka promotion uipate ni ngumu. Kwa hiyo hii sehemu ni sehemu muhimu. Kama mtu anataka aje aoneshe kile alichokuwa nacho au aanzie, kwa sababu BSS sio haikupi kila kitu, ila inakupa mwanzo wa safari. Je, unaanzia wapi? Unakutana, kwa sababu pale ukienda utakutana na mastaa na nini na nini na nini. Pale unaanza kuchoose yupi naweza nikaruka naye, yupi nafanana naye, yupi amekaa vipi, si ndio? Yeah.
Okay, swali langu la mwisho, ukitokea katika maisha yako ya sanaa ukafanya vizuri zaidi na ukawa msanii mkubwa sana, kuna fadhila zozote umepanga kuweza kuzirudisha kwa BSS?
Fadhila zipo, wale wana makampuni, wana ma event, wana manini, kwenye event zao nitaenda bure. Nitaenda bure pale ambapo itakiwa nilipe, kwa sababu tayari nitakuwa nishakuwa mkubwa, Mungu akipenda. Tayari nitakuwa nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwenye hizo event zao ambao watakuwa wanaandaa, watakuwa wananiita, mimi nitawasupport. Nitasupport kwa pale ambapo nitakuwepo, kwa sababu you never know, huwezi jua nitakuwaje, wao watakuwaje kipindi hicho tukiwa wazima, Mungu akijali. I will support, nitasupport, nitaenda kwenye event zao bure, nitasupport issue zao ambazo wanataka labda nisupport kwa huo muda ambazo nitakuwa na uwezo nazo.
Okay, nimemaliza, tumefunga ukurasa. Maisha nje ya BSS, baada ya kuingia BSS ukatoka sasa, maisha ya nje ya BSS yalikuwaje kwako?
Maisha nje ya BSS kama ninavyokuambia, ukitoka BSS, kwanza BSS ni platform ambayo wanampa mtu, yani inakupa ustar wa muda mfupi, afu ustar mkubwa, si unaelewa? Kwa sababu pale kunakuwa full, naweza kusema kunakuwa na full promotion ya wewe. Sasa wanavyokupromote sana ile, kwa sababu BSS muda wote mmeenda huku, muda wote mmeenda huku, muda sio rahisi. Kwa hiyo unavyokuja kumaliza chap, inabidi uwe na hela au uwe na watu ambao wanaweza wakaendeleza at least nusu ya ile movement ya speed ya ile promotion kama ya BSS, ili uendelee kuwa kwenye game. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na machangamoto kuanza kujimeki, kufanya hiki na hiki, kuishi na watu, tayari ushatoka BSS ni unafahamika, watu wanakuchukuliaje muda huo, ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha pia ya BSS pia nilipata faida nyingi sana. Nilipata marafiki wapya ambao sikuwahi kuwapata before. Nilipata hadi watu wanaonipenda, hadi wachumba.
Chumba
Yaani kusema hadi wachumba nilipata huko.
sio mchumba, wachumba.
Wanakuwa wengi, then unaangalia yupi ambaye you can move naye, hadi wachumba na nini. Yaani kuna sehemu zingine wanakuambia uje ufanye show na nini, hiyo ilikuwa ni faida baada ya BSS.
Kipindi kile kuna wimbo fulani uliutumiaga ambao ndo uliupushi sana, yani ulikutoa sana. Ni wimbo gani ule? Kwenye BSS ya.
Kwenye BSS wenyewe kwenye mashindano. Sasa siwezi kujua ni upi kati ya zile, ila zilikuwa nyimbo kadhaa, kwa sababu kulikuwa Aslay, niliimbaga ile nyimbo ya mama Aslay ilifanyaga vizuri pia, nashukuru Mungu. Lakini niliimbaga ile nyimbo ya Lucky Dube ya Remember, ile ndio niliimba finali, ilifanya vizuri. Niliimba nyimbo ya Simi ya Nigeria ule.
Bubuke.
Dudu, hii Mama call me oh, that's yesterday. Say hello hello, I'm talking to you baby. Love don't care.
Yeah.
Ni nyimbo mojawapo ambazo nilifanya vizuri pale. Na nyimbo kuna ile tulifanyaga duet na Leonard mshindi wa pili. Ile ilikuwa nyimbo za gospel. Tulicombine nyimbo za gospel zote kwenye kodi moja, mimi nikapiga guitar live, yeye akapiga kinanda live. Ile pia ili tu.
Okay, saizi umejipangaje sasa mara baada ya kumalizana na Mishe 2019, kwa 2020 ukaja pale Mesha alitokea pale 2021 upepo ukakata. Saizi umejipangaje unavyorudi?
Kiufupi kupotea kwangu na zile spidi za mziki na nini, mimi nilikuwa Nishafanyaga interview na watu kadhaa pia, siwezi kuongelea ni wakina nani. Niliwaambiaga kwamba natamani sana kwenye huu mziki wa kwetu wa Bongo kuna mablaza zetu ambao wanafanya vizuri, kina Diamond washafanya vizuri, washafanya makubwa, washaandika historia, kina Alikiba washaandika historia, saizi wapo kina Harmonize, Marioo saizi na nini. Kuna hao wengine, kuna kina Blues Madograsi ambao tumetoka nao BSS, au niseme ndugu zetu ambao au wauni wenzetu ile rika moja ambao wametoka BSS. Kuna au watu kadhaa nadhani ushawaona. Kiufupi nilitamanigi nilipokuwa nafanya hizo interview, nilikuwa natamani kwamba kuna kaka zetu waliopo ambao washafanya mabadiliko, lakini na mimi natamani kufanya kitu something new au cha tofauti. Kwa hiyo hicho kipindi ambacho ulikuwa unaniona, kuna kipindi nilikujaga na muziki fulani nilikuwa nasema New African Melody na nini, nikafanyaga interview na baadhi ya watu nikasema New African Melody. Nadhani ukisikia New African Melody unatamani kusikia muziki fulani una ladha fulani nzuri tofauti na nini. Nilikuwa nipo kwenye movement. Yaani sikutaka mimi ni move tu kwa sababu ya watu wote jinsi wanavyo move. Mimi nilitamani ni move kwenye different, niwe na mwendo tofauti kidogo na wenzangu. Kwa hiyo nikawa natamani kuchange labda aina, kuna uimbaji kwamba niwe naimba hivi kulingana na mimi ninavyojiona. Mimi babu yangu ni msanii. Kwa hiyo nikawa namsikiliza hadi babu yangu anaimbaga nyimbo za asili kwamba huku kwao wao wanaimbaje hizi nyimbo huku, ye babu anafanyeje, mimi nifanyeje ili nionekane niko different. Kwa hiyo nikawa nafanya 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 na nikaahidigi kuja kufanya hicho kitu, kuja kufanya sound au melody tofauti kidogo hapa Bongo ambayo itakuwa watu wataipenda wa Bongo na watu wengine wataipenda ili tuweze kwenda mbele zaidi. Unajua nyimbo zetu sisi hapa Bongo ni wachache wanaofanya vizuri, zinafanya vizuri kwa mashow, akisimama akaimba ukasema yeah, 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 yeah. Mtakuwa mnasifia tu baadhi ya wasanii kina Burna Boy na nini nini, mtamsifia Mondi kidogo ameenda huku amefanya hivi. Ila kwa Bongo hapa ni sio wengi sana, hatuko wengi. Kwa hiyo nikawa natamani kufanya kitu kama hicho na ndio nilichokuja nacho.
Ulishawahi kuandikia wasanii wakubwa nyimbo?
Wasanii wakubwa huenda nishawahi kuandikia wengine bila kujua, ila kuna wengine nishawahi waandikia. Siwezi nikasema ni nani, tutajuaga mbele ya safari. Kama wao watakuja kusema yes, hii aliandika, yes, mimi naandika nyimbo zote. Nishaandika gospel.
Ile ushawahi kuandika?
Nishaandika, nimeandika gospel, kuna wengine mpaka wamechukua tuzo kwenye gospel, lakini hizo nyimbo nimeandika mwenyewe. Bongo Flava nimeandika nyingi, kuna nyimbo nyingine nyingi sana ambazo tushaziandika, kuna wasanii wako wanaendelea kuzifanyia.
Na malipo?
Kwenye upande wa malipo, kama unavyojua, sisi tuna exchange, tunafanya barter trade. Kwamba wewe ni artist, mimi ni artist. Wewe umesogea, mimi sijasogea. Oya bro, tunaandikiana nyimbo labda hii tunaandika hivi, wewe utanisaidia tu, mimi nitampata mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mimi ndo nafanya hivyo. Kwenye kulipana ile kabisa huwezi kumlipa sasa mtu. Maana mimi naweza nikakwambia nataka niandikie nyimbo 500,000 au milioni 5. Hutonielewa. Utaanza wewe dogo, wewe maisha yako ulioishi. Alafu then unataka uniandikie nyimbo 500,000. Then mimi ni star, wewe sio star. Wewe ushakuaga star BSS kipindi hicho, bado hujawa star ndo unatafuta. Kwa nini hutaki hiyo? Kwa mimi ninachokifanyaga, amependa nyimbo, tunafanya, then mimi nasema hey, ndugu yangu wewe una wakina nani ambao kuna connection mbili tatu, kwa sababu dunia sasa hizi ni connection ni watu. Kwa unaanza kuangalia una nani una nani, tuna exchange materials tu basi.
Kuna jamaa aliniambia kwamba Mesha bwana alishawahi kuahidiwa na Rayvanny kusainiwa Next Level. Ni kweli?
Sikumbuki vizuri kwamba alishaniahidi, ila huenda labda tuishawahi katika BSS akasema hata wewe unahitaji uje kwangu, si ndio? Natamani uje kwangu. Lakini si unavyojua maisha pia ni mambo mengi, kuna mambo mengi sana. Yaani sio rahisi pia hata kumpata wewe Rayvanny mwenyewe kwamba itakuwa ni very simple. Hapana, ustaa unatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo lazima mpaka awe willing sasa yeye kutaka kukuona.
Rayvanny anatokea Mbeya, Mesha anatokea Mbeya, Moisa Mtumbadi anatokea Mbeya,
Yeah. Yeah.
Quick Rocka anatokea Mbeya, Izo Business anatokea Mbeya.
Blaza yangu.
Unaonaje support ya watu wa Mbeya kwenye game?
Support ya watu wa Mbeya kwenye game, wanakusupport kulingana na unavyoishi nao, wanasupport vizuri. Nikija kwenye upande wa Quick Rocka, labda Quick Rocka nishawahi kuaga kipindi fulani alikuwa ananisimamia na nini, alinisimamia vizuri na anaonesha upendo kabisa, lakini shida inakujaga, haya maisha yana vitu vingi sana, kila mtu ana mambo yake, afu ukiangalia maisha ya mwenzio unakuja kugundua kwamba you have to support yourself sometimes. Ila kama akiweza ana support. Kwa wale ambao wanaweza wana support. Kuna wengine wana hapendi tu, hataki kusupport, anaona udogo na yeye atoke kibandit hivyo hivyo kama mimi nilivyotoka.
Kuna mwingine anaona okay, kwa nini nisim support kwa hapa, ana support. Ila ni vile mtu anavyopenda.
Sifa kuu ya mastar superstar kutokea Mbeya. Sifa kuu ya superstar kutokea Mbeya ni zipi?
Sifa kuu ya superstar kutokea Mbeya huwaga wanakuwa wazalendo. Yaani kifupi ni kwamba wanapenda sana origin. Origin, yani wanapenda sana kwao.
Vitu vya asili.
Wanapenda sana vitu vya kwao. Huwa wanapenda sana kuproud kwao. Unamuona hapa Mwaisa mtu mbadi kila siku anakuambia unyama mwingi, analeta ndizi utamaduni Mwaisa. Ameleta mara maparachichi na nini, ile tu wanapenda, tunapenda sana vitu vya nyumbani. Tunapenda vitu vya nyumbani. Kwa sisi kama watu wa Mbeya huwa tunapenda vitu vya nyumbani. Lakini sisi kama watu wa Tanzania pia, kama wa Tanzania mimi napenda sana vitu vya hapa, napenda sana. Natamani yani hata kwenye muziki waga natamani ikipiga tu beat mtu anakuambia afro, mimi naimba Kiswahili afu naimba vile ninavyoimba kama mbongo. Afu mbongo asikie enjoy. Kwa hiyo napenda sana vitu vya nyumbani.
Okay, mimi nataka utupigie sasa na utuimbie. Huenda Watanzania wamekusahau kwa sababu of course unafanya kazi lakini huenda watu mesha yule wameshamsahau kichwani. Mimi nataka utuimbie hapa sasa.
Sasa hii nyimbo ambayo tunaimba sasa hizi, hii ni nyimbo, tutaimba nyimbo mbili.
Yeah. Ndio.
Yeah. Hii ni nyimbo inayoelezea maisha kama tulivyokuwa tunasema mara kwanza kwamba sisi tunaimba message. Yaani hatujaja kuimba tu kwamba unaimba tu Bongo Flava na nini, tunaimba message Bongo Flava lakini yenye message, ukijifunza kitu iwe ni kukatika sijui nini maklabu, lakini bado kutakuwa na message pale.
Yaani yenye ujumbe. Sawa, tuende kazi.
Hii inaitwa Kirasta au 365 days.
Siku 365.
Yeah.
E bana, siku 365 za Mesha Amazing ndani ya 7 Media. Twende.
Yeah. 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 Siku 365 za mwaka, hakuna siku tulipumzika kutafuta, vipindi vyote vikapita, ikanyesha mvua, likawaka jua, yeah, tukaishi hivyo hivyo kibishi kirasta, yeah, kirasta ikanifunza mitaa, panga nyingi za maisha, huku sio huku pita. No money, no respect, no money, no love. Ankara, hey. Hakuna rafiki kwenye pesa. Tulipopata tukamshukuru Mungu kwa alichotupa, maisha yakasonga, tukapendeza kwa nguo za mitumba, walipotucheka hatukuwawaza. Kirasta, kirasta, yeah. Kirasta, tunaishi nao kirasta, hivyo hivyo kirasta, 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 yeah. Kirasta, tunaishi nao kirasta, hivyo hivyo kirasta. Life is simple, ndo maana tunaishi peace. Binadamu tunaishi mara moja, hii dunia siyo yetu, tunapita. Oh, thanks God for today, I'm happy, no stress, japo tunaishi kama movie, ila hatuwazi. Mama aliniambia mimi ni genius, kipata mimi nimetoe ni nani? Siku moja nitakuwa famous, kisema nimelose ni nani? Mama aliniambia mimi ni genius, kisema mimi ni mentor ni nani? Siku moja nitakuwa famous, kisema nimelose ni nani? Kiboss kama King Suleiman, more money, more honey, more baby girls, watanifuata mpaka tawakibia, kisema sina nyota we ni nani? Oh, thanks God for today, I'm happy, no stress, japo tunaishi kama movie, ila hatuwazi.
Yeah, Mesha Amazing, siku 360 ndio ambayo imesikika hapa bana, noma sana.
Yeah. Yeah, unyama mwingi sana.
Unapanda na kushuka yani. Yeah, of course ulisema hii ni namba 1, si ndio?
Unyama.
Na nyimbo tatu ulituahidi.
Yeah. Kuna nyimbo mbili.
Yeah, mbili, okay, twende ya pili. Hizi zote na maana umezitoa
Nyimbo nyingine hii nimeshaiachia. Hii inaitwa Kirasta au 365 days, nishaiachia, ipo kwenye platform.
na video kabisa.
Ina video kabisa.
Okay, twende wimbo namba 2.
Wimbo namba 2 huu ni unaitwa Famous au Don't Touch My Phone.
Yeah, okay.
Yeah, hii ilikuwa ndio nyimbo ya kwanza nilivyoanza kuiachia, ndio ilikuwa ya kwanza, ikafuata hii Kirasta ukiachana za nyuma.
Yeah.
Yeah.
Ladies and gentlemen, hii ni 7 Media namdondosha kwenu Mesha Amazing.
Amazing. Amazing, amazing.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Baby, don't touch my phone. Mimi nawe tuishi kwa amani. Sijapata pressure hani. Ukafa kwa pressure hani. Baby, don't touch my phone. Mimi nawe tuishi kwa amani. Wanaonipenda ni wengi. Mimi ni famous, yeah. Baby, don't touch my phone. Mimi nawe tuishi kwa amani. Sijapata pressure hani. Ukafa kwa pressure hani. Baby, don't touch my phone. Mimi nawe tuishi kwa amani. Wanaonipenda ni wengi. Mimi ni famous, yeah. Mimi ni famous. Wengi wanakuja kunishawishi, wengine wanakuwa wako serious na mchongo wako serious. Wanatumaga hizo picha, picha za kukomesha, afu alivyo na sifa, kuna muda wanatuma mpaka na pesa. Si rahisi kuaminika, ila mi nakupenda, sitaki kukupoteza. Simu yako shika, simu yangu nashika. Oh yes baby, oh yes baby. Picha za kukomesha, afu alivyo na sifa, kuna muda wanatuma mpaka na pesa.
Yeah, enough is enough.